Ngoja tuwatumie ujumbe.
Tukajua labda ndo kazima. Hai kumwingia
Bwana, tumepata kidogo mtihani wa mwenzetu, kaumia. Always unajua ajali popote tu, watu tuna drive magari lakini tunapata ajali, tunapanda maboti ajali tu. So Allah atamfanyia takhfifu inshallah, biiznillah taala atakuwa yuko vizuri tu. Nipo na Vice President, ishini naye hapo bana,
Amin inshallah.
Naam, niko hapa kama makamu wa rais wa Makachu ama mshauri mkuu wa Makachu.
msikilizeni mchango wake naye.
Kiukweli tumefikwa na mtihani. Kuna mwenzetu mmoja hapa maarufu anaitwa Kidison, mkazi wa Bububu, piga kachu. Kwa bahati mbaya kulikuwa kuna zile fiber ambazo zinapeleka watalii. Kwa hiyo kikubwa kile kifua chake kimepiga ndani ya fiber pale pale, akapoteza fahamu, akaanza kutoka povu. Kwa bahati mimi ndo nafika ile tukio linatokea. Kwa hiyo tukaona tumlete hospitali moja kwa moja Mnazi Mmoja hapa rufaa, ndo anapatiwa huduma. Kwa hiyo jamani, tunaomba mashirikiano yenu, tunaomba dua zenu, ndugu na jamaa na marafiki, tusapoti na serikali kwa ujumla. Nawashukuru sana.
Eti Aisha ananitumia mie hii video ya kijogoo inanusu nani? Hawa si wana umoja wao wa viongozi, hawana viongozi. Naona wamepelekana wenyewe kwa wenyewe hospitali tena hospitali ya bure dada. Domo koma ikasutwa mjini. Namwambia Aisha anikome, akisutishwa yeye hulia hapa, lakini kutaka kusutisha wenziwe na kugombanisha wenziwe eh? Ah, nayapenda mambo haya. Haya, ananitumia video ya kijogoo, mimi inanihusu na nini? Oh, ma watu kikundi cha kijogoo ameumia, inanihusu na nini bibi? Moja mmoja nataka umie, nataka wafe haswa, sio kuumia tu, nataka wafe haswa. Kwani sio na umoja wao hawana viongozi au? Mbona hawasimamiwi? Choka mi. Namuona Aisha anavyotaka kunikakati, namuona Aisha anavyotaka kunikakati, ananitumia video ya kijogoo. Ha. Hainihusu bibi, hainihusu, sitaki jamani. Siku hizi nimenyamaza kimya, sitaki maneno, sitaki. Aisha binti Maranda, tena sheshi hii nataka uichukue watu waone. Mimi siyatafuti haya mambo yake eh? Watu wananitumia kama huyo Aisha, na wala sijaifungua upo, sijaifungua wala sijaidownload. Watu wanikome, sitaki kutumiwa mambo ya huko. Ehe, na mambo yangu bibi kichwani na hamsini zangu nawaza maisha yangu ya ukubwani, siwazi maisha yangu yaliyopita. Yaliyopita ndio yashapita, yaliyopita si ndwele maneno ya watu. Sitaki Aisha kutumia ufisadi wa kijogoo bibi wewe, ukatakata na nijibu we, watu wachukue voice zangu waziweke huko wapi wanapoziweka. Jina hapo Mauzinde kasema sitaki bibi, nataka wafe mmoja baada ya mwingine. Na sisi tutakufa, lakini wao ndo waanze kufa ili hii midomo yao hii ifumbwe. No, tumechoka, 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 tumechokleana. Alivyofanya ni sawa Aisha kuntumia umbea wa kijogoo, alivyofanya ni sawa Aisha. Kumbe watu wanaumia eh. Siyajui mimi, watu wameikamata Forodhani kama yao, utafikiri wamezaliwa mjini. Ukiangalia hawa wanajiita vijana wa Forodhani, wala hawakuzaliwa mjini bibi. Wengine wanatokea Mwembe Makumbi, wengine wanatokea Daraja Bovu dada, wengine sijui wanatokea wapi, lakini walivyoikamata hiyo Forodhani ndio wanajiita watoto wa mjini bibi. Watoto wa mjini tunajuana bibi, kwa vile siyajui mimi wala siyataki dada, siyajui wala siyataki mambo ya kimchini mchini mpo, siyajui wala siyataki. Aisha, ukome kunitumia umbea wa Zanzibar, sitaki. Mimi Zanzibar sasa hivi nishaiweka kando, sitaki hata kuisikia. Tumeelewana? Sitaki, sitaki, sitaki. Mtu hukaa akakipenda kile anachokitaka, umenifahamu? Kwa hiyo mimi nisichokipenda msinitumie habari hizi za Kizanzibari, mimi sizitaki. Umenielewa Aisha? Sitaki unitumie. Unakaa bibi, unataka kunifisidisha, unanitumia habari za kijogoo ili weje? Unataka nijibu tena nionekane mimi fisadi, nije nichambwe, nije nitukanwe? Maana mimi ndo mtusi wao mkubwa kutukanwa. Kifanya jambo mauhanisi mao hivi mao vile, maana mtu anakuita hanisi utafikiri kakupa mama yake ulale naye. Mtu hebu nanipe mama yake nilale naye siku moja tu, ataujua uhanisi wangu. Si kama hamnijui shoga lile, si kama hamnijui shoga yenu. Upande mwema, upande mnafiki, upande mwanamume, upande mwanamke, wewe uogopi? Na pande mbili hivyo ya kikeni na kiumeni.
Kwa hiyo Aisha, siitaki bibi, siitaki kutumia habari za kijogoo, unazichukua huko unanitumia, wala sizifungui bibi. Kuliona tu ile picha yake na hiyo shati yake, maki shati yake ndio hiyo hiyo moja inajulikana Zanzibar Nsurure dada. Upo, siitaki, siitaki, nakwambia kabisa Aisha, siitaki. Jamani, wana grupu, nasema hapa kwa sauti kubwa, Aisha anatumia habari za kijogoo, mimi sizitaki. Akifanywa yeye ufisadi hulia hapa, maana mimi unajua ufisadi wangu wa kimchini mchini, nikimfanyia mtu lazima alie bibi, ye hulia hapa, Mau unasutisha, unangombanisha kuliko Chubela. Eh? Chubela alikuja juu naye akayasema ya kuyasema, unasutisha. Natuma mnipe umbea, mimi friji langu aligandishi bibi. Sijui tumeelewana kipengele hicho, friji langu mimi aligandishi bibi. Msinipe umbea, habari zenu za umbea kaini nazo wenyewe bibi. Mimi mkinipa habari za umbea na ufisadi bibi, ninachukua naweka wa upo. Friji langu aligandishi bibi, sina kifua. Wenye vifua vyao wanavivalia sigiria, mimi hata sigiria sivai bibi, ziwa ndo kwanza liko dedi, wewe uogopi? Siati yake mie. Haya jamani, huko watu wa Makachu washaumia. Si wana uongozi wao hawa, tuwaone. Tuone, tuone jamani, tuone.